Mauaji yanayotokea hayatokei tu, kuna sababu kubwa inakuwa ipo nyuma. Kuna ukatili mkubwa ambao unakuwa umefanyika nyuma, aidha ukatili wa kingono, ukatili wa kibiashara, ukatili wa kijinsia unakuwa umetokea, ndipo mtu ambaye ameshindwa kustahimili lile jambo anaamua kuchukua maamuzi magumu. Sasa SMAUJATA tumeona tuje na operation hii ambayo Mheshimiwa Rais alikuja na hii philosophy ya 4R kwenye ulimwengu hasa hasa wa kisiasa. Alizungumza zile 4R ambazo tumeanza kuziishi sasa, na hasa hasa kwenye ulimwengu wa siasa, watu wawe na maridhiano, watu wawe na ustahimilivu ili tuweze kufanya mageuzi na mwisho tufanye ujenzi wa jamii yetu. Sasa sisi tumeomba ile philosophy ya Mheshimiwa Rais ya 4R tuilete kwenye maisha yetu ya kila siku. Zile filosofi za Mheshimiwa Rais za 4R tuzilete kwenye maisha ya baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamii na jamii, ili tuweze kuyanusuru haya mambo yote ambayo yanajitokeza mara kwa mara tumekuwa tukiyasikia. Tumesema mtu hatekwi tu na mtu hauawi tu, kuna sababu kubwa ipo nyuma. Sasa tunataka tuiombe jamii tuwe na mioyo ya ustahimilivu pale tunapokutana na jambo lililo kinyume na kadri ulivyokuwa unafikiria. Aidha umetendewa kwa makusudi, aidha mtu amekutendea kwa bahati mbaya, aidha mtu amekutendea kwa kudhamiria. Basi tuwe na moyo wa ustahimilivu wa kuyapokea yale ili yatupeleke mezani tuweze kufanya majadiliano kwa amani, na hatimaye tutafikia maridhiano ambayo kila mmoja atafika kutambua kosa alilolifanya, na hatimaye tutakuwa tumefanya mageuzi ya utatuaji wa changamoto zetu zinapotukuta. Tujitahidi kuwa na mioyo ya ustahimilivu unapokutana na jambo gumu katika maisha ya kila siku, ili upate ujasiri wa kuweza kukaa mezani na yule aliyekutendea ili muweze kujadiliana. Kwa hiyo changamoto zetu nyingi tumesema tujaribu kuzipeleka mezani, tukae, tuzungumze, tujadiliane, tutafikia maridhiano. Na tukifikia maridhiano tutakuwa tumefanya mageuzi makubwa sana ya utatuzi wa changamoto zetu ambazo zinatukuta kila siku. Na hapo tutakuwa tumejenga jamii mpya ya Watanzania ambayo tunaamini katika maisha ya kila siku changamoto zipo, kutofautiana kupo, kuwe kwa bahati mbaya, kuwe kwa makusudi, mwingine ni roho tu, sasa ameshaamua kuwa na roho hiyo, zipo kwa sababu ndio jamii yetu. Kwa hiyo sasa zinapotukuta zile changamoto, tusiende kuchukua maamuzi ambayo yanakuja kuigharimu jamii yetu, yanakuja kugharimu familia zetu. Basi tujaribu kuchukua maamuzi ambayo yatatupeleka tukae mezani, tujadiliane, tushauriane, tuombe ngazi. Sasa hivi hata kwenye mahakama zetu wametenga sana lile dawati la watu tukae mezani kujadiliana. Kwa hiyo filosofi za Mheshimiwa Rais za maridhiano zilikuwa ni reconciliation, resilience, reform na rebuilding. Tumeona tuzilete kwenye maisha ya kila siku. Watu tunapokutana na changamoto tuwe na mioyo ya ustahimilivu wa kuyapokea, kwa sababu ndio jamii yetu tunayoishi nayo, ili tupate kufanya maamuzi sahihi, tuweze kukaa mezani, tufanye majadiliano ili tufikie maridhiano. Yule aliyekosea amrudie mwenzie, na tutakuwa tumefanya ujenzi mkubwa sana wa jamii yetu ambayo itakuwa imefanya mageuzi makubwa sana kwenye utatuzi wa changamoto zinazotukuta kila siku. Kwa hiyo ombi letu kwa Watanzania, tuzichukue 4R za Mheshimiwa Rais, philosophy ya 4R ya Mheshimiwa Rais tuilete kwenye maisha ya kila siku, baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamii na jamii, baina ya kundi fulani na kundi fulani. Jambo hili tukiweza kulifanikisha litatuondolea hii sura ambayo ilikuwa ipo inajitokeza, na hata lawama zilizokuwa zikipelekwa kwenye serikali. Unajua serikali inamlinda mtu, serikali inanilinda mimi kama mimi, lakini haiwezi kulinda moyo. Jamii yetu inatakiwa kupewa elimu na kutamkwa mara kwa mara, ndio jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu haya mambo yametokea kwa kasi kidogo katika mkoa wa Njombe, na mkuu wa mkoa ametoka na huu waraka, Tunaamini watu wakisikia kumbe serikali ipo inalifuatia jambo hili, inaweza ikarudisha nyuma wale waliokuwa na nia ovu, kuna kwamba serikali ipo macho kumbe. Kwa hiyo tuna imani waraka huu utasaidia kuitambulisha jamii kwamba serikali ipo, bado inatolea macho swala hili la ukatili. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa amefikiri labda hili jambo halipo, serikali haiwezi kufanya jambo lolote lile, anashtuka. Kwa hiyo tunaamini waraka huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utasaidia.